Na masomo yetu ambayo tulianza last Sunday and we had a wonderful time together na Bishop ndiye na mama hawakuwa. Na kwanza kabisa nashukuru sana kwa kunipatia nafasi hiyo ili nikaweze kuwa hapa, nikaweze kubarikiwa pamoja nanyi. Amen. Unajua wakati mtu anahudumu si kwamba wale wanasikia ndio peke yake, Wanapata kitu. Hata yule anahudumu kuna njia anafanya nini? Anabarikiwa. Kuna njia anainuliwa. So nikiwa hapa, under the anointing and the grace of our bishop, ninasikia kubarikiwa na kuinuliwa. Amen. Najua kuna wale labda hawakuwa pamoja nasi last Sunday when we started. Let me introduce myself to you and then we'll continue from there. Amen. Kwa majina yangu ni Pastor Tom Ogwagwa. Tom Ogwagwa. Kama Ogwagwa itakuwa ngumu, unaniita tu Tom. Mi ni mchungaji wa kanisa letu la Free Pentecostal Dagoretti, ambao tunaweza sema ni kanisa mama la kanisa hili. Lakini sasa hawa wamekuwa pia ni walimachua na wakawa sasa ni wazazi wa wengine. Hiyo ni miaka iliyopita. Amen. Lakini tunafurahia kwa ajili ya ushirika huo. Amen. Na nimeoa, Mungu amenibariki na mke na watoto wasichana wanne. Yule ako na vijana tunaweza kuonana huko nyuma ya hema. Amen. Si urafiki unaanzanga hivyo ama na So last Sunday I started to introduce this very, very, very important subject about salvation. Na nilisema kuna wengine wanaweza kujiuliza, sisi wengine tuliokoka miaka mingi imepita, Na tumekuwa kwa kanisa miaka mingi. Hii mambo ya kufundishwa salvation ina maana gani? But I told you that it's very important sometimes to do what we call a refresher. Yaani kuona mahali ambapo umetoka na mahali huko na mahali unafanya nini? Unaenda. Ndio ukaweze kuwa na msingi imara. Kwa maana ukiwa na msingi imara, ile mambo yametokea mengi kwa wakati huu. You know, we are living in the last days. And the last days, the Bible says there will come, or the many prophets will arise, false prophets will arise. Wengi watainuka, manabii wa uongo na mafundisho ya uongo. Lakini ukiwa umefahamu msingi wako, haleluya, huwezi kuchukuliwa na those false prophets or false teachings. Amen. Na huu ndio msingi wetu. Mambo na wokovu ndio msingi wetu. Otherwise kama si wokovu hatungekuwa mahali hapa. Singetoka mahali nimetoka, Nikuje Dagoretti alafu nipatikane Ngando. Haleluya. Lakini kwa ajili ya wokovu tumeunganishwa, tumefanyika kitu kimoja. Na vile niliwaambia, mimi pia ni mwalimu, na mwalimu anafundisha na maswali na pia akiulizwa maswali. Sasa nataka tuanze kwa kuangalia kidogo yale tulisoma kwa ajili ya wale ambao hawakuwa last Sunday. Sijui nani anakumbuka ile kitu ambao uliona, hii kweli leo nimepata, kuna kitu nimepata.
Kwa lile fundisho. Last Sunday, just only one. Yes, my sister there, and you say your name so I continue to know you.
My name is Sarah. What I've learned from last Sunday about salvation, it's a forgiveness of sin, and when we accept, when we repent and accept Jesus as our Lord and Savior.
Haya, umesikia maneno amesema ya kwamba tulisoma mambo na forgiveness of sins and repenting.
Yes.
And once you repent, you become what? A new creation, eh? Kiumbe kipya. Okay, thank you very much. Another one? Yes. Bishop, kuko na wanafunzi wazuri sana hapa, so I'm very happy because of that. Yes.
Okay, my name is Teacher Evelyn, and I have something to say about what my friend Linda said about the sin. Then he told us how the sin entered, that the sin entered through one person in the whole world. And through that one person, we were reconciled. So the sin entered through one person, and through one person, we were reconciled.
Thank you very much. Tulisoma the origin of sin. And because sin came to the world, that's why God started that plan of redemption. Okay? Tulisema wokovu uko na maneno mengi. Kuna redemption, okay? Kuna reconciliation, okay? Na maneno mengine mengi ambayo tulisema. So God started the plan of redemption from that very beginning when our first parents, who were our first parents? Adam and Eve, when they disobeyed God na wakafanya dhambi. Na ndio maana Mungu alianza mpango wa kurudisha mwanadamu karibu na yeye. Thank you very much. Mmoja tu sasa ya mwisho. Kuna mwingine niliona ameinua. Yes.
Praise God.
Amen.
We learned that without salvation there is no relationship with God.
Yeah. Thank you very much. Tulisoma hiyo. Wacha nikupatie kwa maana hajainua mkono ndio tuendelee mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Na tena tulisoma katika wokovu ni ile kugeuka kabisa. Kama ulikuwa unajulikana kwa njia hii, sasa ukiokoka unajulikana kivingine na unakuwa umeng'oka na mizizi sehemu ile ulikuwa, na hii sehemu mpya iwe ina reflect chenye umesoma na chenye umeamini, na zaidi ya yote iwe inaweza kukutetea hata kama hujasema umeokoka, matunda ya nene zaidi.
Amen. Thank you very much. Amesema lile tumesoma na ametufundisha kidogo. Amen. So leo ninataka kuanzia mahali hapa Galatians chapter 5 from 16 to verse 19. Umefika hapo? Na nilisema kama umefika unasema amen na unasoma. Yule ako na ya Kiswahili anaweza soma, na yule ako na ya Kiingereza nilisema kuna ile Bible tunaita NIV, wakati mwingine inakuwa ni ya Kiingereza ambayo inaeleweka, so mmoja anaweza kusoma. Galatians chapter 5 verse 16 to 19.
Okay, wacha tusome. Wagalatia 5 kuanzia 16. Kazi za kimwili. Basi nasema, enendeni kwa Roho, wala Hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya munayotaka.
Endelea mpaka 19.
Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: usherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana atukuzwe.
Asante sana, asante kwa kusoma vizuri sana. So leo ninataka kuanzia mahali hapo, kwa maana niliguza kidogo mambo hayo, nikasema ya kwamba wakati mtu achaokoka ako katika ufalme ule mwingine, na mfalme wa huo ufalme anaitwa nani? Shetani ndiye mfalme wa ulimwengu wa giza. So kuna ulimwengu wa giza na kuna ulimwengu wa nuru. Okay? Sasa wale wako katika ule ufalme mwingine wanatawaliwa with the nature of sin, ile ambayo inawatawala. Okay? Wanatawaliwa na nini? Na ile hali ya dhambi, ama wako na mbegu ya dhambi katika maisha yao. That is the nature of sin. Okay? If you have not given your life to Jesus Christ. Okay? Kuna ile ambayo inakufanya nini? Inakutawala. Kuna yule roho ambaye anafanya nini? Anakutawala. Okay? Kwa maana uko katika ufalme wa giza. Na nilisoma hii deliberately so that tukaweze kuona yale mambo wale watu wa giza wanafanya nini? Wanafanya. Labda unaweza kuuliza, pastor, unazungumzia mambo ya dhambi. Hii dhambi ni nini? Ni nini hiyo? Lakini Biblia imefanya nini? Imetuelezea. There is a list of many things that those who live in that kingdom. Okay? Yale mambo ambayo wanafanya. Wanakuwa identified na mambo kama hayo. Okay? And that is why we call the nature of sin. Na ukiwa katika ufalme ule na hujafikia yale ambayo tunasoma siku ya leo, ina maana ya kwamba hauna tumaini. Bwana tusaidie. Hauna tumaini. Kwa maana wale ambao wameokoka wako na tumaini. Na tumaini lao ni kwamba wataishi maisha mazuri wakiwa katika ulimwengu huu, na wana uhakika wa ufalme wa mbingu na kukaa na Yesu milele na milele. Ndio maana the Bible says hawatauona ufalme wa mbingu. Okay? Unateseka ukiwa duniani, na wakati Yesu atarudi utaendelea kuteseka. Okay? And that is why it's very important for us to understand and to learn about salvation. Kwa maana wokovu ndio unatutoa katika ule ulimwengu wa giza. Okay? Na maisha yetu yanafanya nini? Yanabadilika. Sasa ninataka kuingia kwa yale mambo ambayo yanatendeka wakati mtu anapitia hiyo hali ya wokovu. Hayo ndio maneno ninataka kuyazungumza siku ya leo, ndio ukaweze kutoka katika ule ulimwengu Kwa maana yale tumeongea, hata yale tuliongea last Sunday, ni vile ule ulimwengu mwingine unakaa ukiwa kwa giza, ukiwa hujaokoka, ukiwa hujampatia Yesu maisha yako, you know? Kuna ile hali, na tulisema yule ambaye hajaokoka ni kama amefanya nini? Amekufa. That's what the Bible says. Si ndio tulisoma last time? Ephesians chapter 2 from verse 1 ukiendelea. Lakini sasa ile kitu ambayo itakupatia uhai ni wokovu. Na sasa wakati ule wa wokovu ndio ninataka kusoma leo yale mambo ambayo yanafanyika. Neno la kwanza lile linafanyika, what happens during salvation? Wakati ule ulikutana na Yesu, wakati ulisikia sauti ya Mungu, amen, na ukampatia Yesu maisha yako, kuna yale mambo ambayo yalitendeka, na hayo ndio tunataka kuongea wakati huu. La kwanza ni imani, na tunaenda kusoma kutoka kitabu cha Romans chapter 10 verse 17, na mwingine ataweza kufungua Ephesians chapter 2 verse 8 and 9, na ingine tunajua sisi sote, that is John chapter 3 verse 16. But let us read Romans chapter 10 verse 17. Inasema namna gani? Mmoja akitusomea huyo hiyo, na mwingine ataendelea kufungua Ephesians chapter 2 8 and 9. Yule wa 10 atusomee Romans 10:17.
Romans 10:17. Consequently, faith comes from hearing the message, and the message is heard through the word about Christ.
Amen. Umesikia hapo vile Biblia inasema? Consequently, faith comes from hearing and hearing the message. Okay? So wakati wa wokovu ile kitu ya kwanza inatendeka, Ni imani. Okay? Mtu akiwa na imani, na nilisema last time ya kwamba ukiwa na imani unakuwa convicted. Haleluya. Labda ulikuwa unasikia neno la Mungu, mtu akihubiri vile ninahubiri siku ya leo ama vile nafundisha siku ya leo, you know, faith starts to develop imani. Okay? Unaanza kuwa na imani. Unaanza kuamini yale maneno. Na ukianza kuamini, then conviction starts. Amen. And that faith comes by hearing and hearing the message or the word of God. So that's why it's very important for us to preach the gospel. Kwa maana tusipohubiri watu hawawezi kusikia message yake Yesu Kristo. Watu hawawezi kusikia the gospel. So lazima tufanye nini? Tukaweze kuhubiri. Amen. Kwa maana wewe ulipata zawadi, na ulipata zawadi ya wokovu. Na ukatoka mahali pale ambapo tumesema mahali ambapo haukuwa na tumaini. Okay? Na sasa wakati uko na nini? Na tumaini. Sasa kama uko na tumaini, si hata wewe ukaweza kuhusika kuwafikia wengine habari njema. Amen. Kuwapelekea wengine habari njema, si ukahusike, si ndio? Haleluya. Na hiyo si kazi ya mchungaji tu peke yake. Kazi ya kupeleka neno la Mungu ni kila Mkristo yule ambaye amefanya nini? Ameokoka. Amen. So that wale wakisikia pia watakuwa na imani. Amen. So vile tumezungumzia, Ya kwanza ndio hiyo tumesema faith. And when faith comes, wakati umesikia neno, hata kupitia kwa nyimbo, yeah, imani inaanza kuingia ndani ya moyo wako. Na ikianza kuingia ndani yako, unasikia kuna kitu inaendelea ndani ya moyo wako. Na hiyo ndio tunaita conviction inaendelea. Yeah? Mpaka wakati ule sasa unasema ninataka kumpokea huyu Yesu. Amen. Ama nataka kufanya nini? Kubadilika. Okay? Na hiyo ndio tunaita repentance. Okay? When faith starts to work, conviction starts to work, and then now you start to do what? To repent. Amen. Ni kusema kweli nimesikia neno la Mungu, eh? Na ndani yangu nasikia ninachomeka, eh? There is something that is happening within me. Okay? Na hiyo ndio wakati unasema sasa ninataka kumpokea huyu Yesu. Amen. Na hiyo ndio kurepent. Na kurepent sasa unasema yale yote nilikuwa nafanya, eh? Yale yote yalikuwa ni mabaya, I want to surrender my life to Jesus Christ. And the repentance ndio inamaanisha turning to the Lord. Okay? Ni kugeuka. Na mwingine alisema hapa, kwa maana tulizungumzia kidogo mambo ya repentance last time. Ni kama ulikuwa unatembea ukielekea mahali pale, But now you have reached a point, neno, umesikia neno, na wakati umesikia neno umekuwa convicted, na sasa unafanya nini? You turn. Amen. And that is what we call repenting. Na una turn kwake Yesu Kristo. Repentance wakati mwingine tunasema is having what we call godly sorrow and turning to God. Amen. Ukijiangalia ndani yako unaona kweli, I'm not right. I'm not doing what is right before the Lord. Na ndio wakati unasema kwamba, oh, I have to turn back to God. I have to turn back to Jesus. So you turn to God. You turn from sin. Okay? You turn from the king of this world. And the king of this world tulisema ni nani? The devil, eh? And you also turn from the world things. Mambo ya dunia hii. Na ni mengi, na mengine yanapendeza, eh? You know? Na wengine waliishi katika maisha kama hayo, eh? Mambo ya ulimwengu, raha, anasa na mambo kama hayo. Ulifurahia kukaa mahali hapo. But now when you heard the message of salvation, you decided, you made a decision, and you say, I want to turn to God, and I want to turn from sin. I want to turn from Satan. I want to turn from the things, the desires of this world. Okay? That is what we call repentance. Na hiyo inatendeka wakati ule. Hiyo, in fact, we don't say salvation is not a process. Okay? Salvation is an happening, an event. It happens. Okay? Salvation huwezi kusema ya kwamba unaokoka leo kidogo, alafu kesho pia utafanya nini? Utaokoka labda tuseme 60%, siku nyingine utafika 70%, siku nyingine utafika 90, na mwisho utafika 100%. Salvation tunasema is something that happens at once, at that moment. So all these things happens at the same time. Faith, repentance, and then I want to tell you another one.
Another one that happens is what we call kwa Kiingereza justification. Ni maneno magumu kidogo, eh? Eh? Maneno magumu kidogo, lakini tutaelezea. Si tulisema tunataka kusoma? Haleluya. So haya yote yanatendeka wakati wokovu unakutana na wokovu. Amen. Faith, repentance and justification. Before nielezee justification, wacha niwaletee la mwisho. There is what we call regeneration. Okay? Na haya maneno ni ya muhimu sana. Eh? Imani, conviction. This one goes with what we call conviction. Oh, wakati unasikia neno la Mungu, Na ndani yako unasikia hey, kuna kitu inaendelea, and then in that what is happening at that time, that's when you repent, when you repent, when you turn away, and then at that same time justification inafanyika, kuhesabiwa mwenye haki. Okay? Ulikuwa umekosa, Ulikuwa mbali sana na Mungu na ulistahili kufanya nini? Kama wewe ulikuwa ni mtu umekosa, si wale wamekosa wanafungwa kwa jela, si ndio? Eh? Ulistahili kufungwa kwa jela. Eh? Ama kupigwa kama zamani, ile sheria ya zamani. Mtu akikosa alikuwa anapigwa nani? Alikuwa anapigwa nini? Na mawe. Sheria ya Musa, ile tunaita Mosaic Law, the Ten Commandments and many other regulations that were there. So ukienda kinyume ya yale mambo, okay, ulikuwa unapigwa mawe. Hiyo ni zamani, lakini tunasema tunakaa katika, tunaishi wakati wa neema, okay? Lakini sasa hiyo neema imetokea because of who? Because of Jesus Christ. Ndio tukaweze kuwa justified. Kuna mmoja alisema ya kwamba nitalipa deni ya wale wote wamefanya nini? Wamekosa. Mimi na wewe, mimi na wewe. Tulikuwa watu tumekosa because we say last time that tulizaliwa na hiyo mbegu ya dhambi. Okay? The seed of sin and the nature of sin. Tulizaliwa nayo. So tulikuwa ni watu tumekosa. Kwa hivyo kama kuna mtu hapa ambaye hajampokea Yesu kama mwokozi wa maisha yake, bado wewe umefanya nini? Ni mtu ambaye unastahili kushtakiwa, uwekwe ndani. Eh? Kwa maana bado unakaa katika ile hali ya zamani, Uko na ile mbegu and that nature of sin. Okay? Lakini because of Jesus Christ, we say Jesus became the ransom. Yaani alijitoa akafa msalabani ndio wewe ukaweze kufanya nini? Ukaweze kusamehewa. Haleluya. Ndio wewe ukaweze kufanya nini? Ukaweze kusamehewa. Haleluya. Ndio ukaweze kuhesabiwa kwamba wewe ni mwenye haki. Haujakosa tena. Because kuna mwenye amelipa deni yako. Wewe ndio ungewekwa pale msalabani. Mnanipata vile nasema? Lakini kuna yule, in heaven when they were discussing, eh? Nani ataenda, eh? Na Yesu alisema ya kwamba here I am, send me. Okay? And that's why he came. And he decided to carry all our burdens, to become a sacrifice. Okay, ninaenda mbele nirudi nyuma. In the Old Testament, Wakati mtu alikuwa anafanya mambo kinyume ya sheria, ndio akaweze kuhesabiwa mwenye haki, ndio akaweze kusamehewa, alikuwa anafanya nini? Anatafuta kakondoo ama kambuzi, eh? Anafanya nini? Anapeleka kwa before the priest, yule kuhani mkubwa. Najua kulikuwa na tabernacle, kulikuwa na the temple ambayo ilikuwa constructed afterwards after the tabernacle. Tabernacle ilikuwa ni ile ya tent, na hiyo ndio ilikuwa place of worship. Sasa ukifanya makosa, ukifanya dhambi, unaenda unatafuta nini? Kakondoo ama ng'ombe ama chochote, mnyama, wacha tuseme mnyama, unakimbia kwa priest, na huyo mnyama anafanya nini? Anakuwa sacrificed, damu inamwagika, na ile damu ndio ilikuwa inakuosha, unakuwa msafi, unakubalika. Hiyo ndio ilikuwa system ya the Old Testament. Lakini hiyo yote ilikuwa inafanyika wakati ule ndio tukaweze kufikia the perfect sacrifice. Hallelujah. And the perfect sacrifice is that sacrifice that Jesus gave himself. Yesu alifanya nini? Alijitoa. Ndiye akawa vile tulisema last time, an atonement or an atoning sacrifice. Hallelujah. So ina maana kwamba kwa wakati wetu, kwa wakati huu ndio ukaweze kuwa justified. You don't need to go with a sacrifice. You don't need to go with an animal. Eh? Na wengine hata hatuna hiyo animals. Hata kakukwa tu hatuna. Eh? Hata pesa ya kwenda kununua. Anasema ya kwamba hii serikali ya Kasongo uchumi ni ngumu sana, eh? So which means ungeendelea kukaa na nini? Na dhambi, eh? Okay? Na labda baadaye ungefanya nini? Ungepigwa mawe ama ungewekwa kwa msalaba, because hayo ndio yalikuwa yanaendelea kwa wakati ule. But now because Jesus Christ came, hallelujah, we are justified. All of us. It's only for you to do what? To accept. If you have not accepted. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Is only for you to do what? To accept. If you have not accepted. Once you accept, then the process of what happens here, faith, repentance, and justification takes place. Amen. Hallelujah. Na la mwisho ndio ninaenda kusoma, labda baadaye ndio niwapatie nafasi yule ambaye ataweza kuuliza swali lolote ataweza kuuliza. Ndio tukatoke hapo, tunaweza kusoma Romans chapter 5 verse 1. Romans 5:1. Yes, nani amepata kwa haraka?
Okay. Romans 1
Chapter 5 verse 1.
Verse 1 inasema hivi. Basi tukishahesabika haki kutokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Therefore, we have been justified through faith. Na wakati tuko justified, sasa tuko na amani na Mungu. Amen. Wakati umefanyika mwenye haki, eh? Amani yake Yesu Kristo inaingia ndani ya Hauna uoga tena, kwa maana wewe umefanyika mwana wa Mungu. Kwa maana wewe umefanyika mwenye haki. Okay? So Mungu akikuangalia haoni makosa yako, haoni dhambi, anaona mtoto wa Mungu, anaona mtoto wa Mungu. Amen. Na mwisho wake, what happened at that time again is what we call regeneration. Hii ya mwisho tutaweza kusoma Titus. Na kuna mambo nataka nikaweze kuzungumzia hapo. Titus chapter 3 verse 5. Titus chapter 3 verse 5 na Yohana, John 3:5 pia 16, the scripture that we know. Okay. Nani amefika hapo? Titus 3:5 inasema namna gani?
Titus 3:5. He saved us not because of righteous things we had done, but because of his mercy. He saved us through the washing of rebirth and renewal by the Holy Spirit.
Tulioshwa na nini? Na damu ya Yesu. Okay? We were washed. We became new. Okay? Continue.
Whom he poured out on us generously through Jesus Christ our Savior, so that, having been justified by his grace, we might become heirs, having the hope of eternal life.
Amen. Amen. John chapter 3 verse 5. John chapter 3 verse 5. Ni story na Nicodemus. Nani amepata? Tusomee. Yes. Vile Yesu aliongea na Nicodemus, alimwambia namna gani?
Jesus answered, "Very truly I tell you, no one can enter the kingdom of God unless they are born of water and the Spirit."
Hakuna mwenye ataingia kwenye ufalme wa mbingu lazima akaweze kuzaliwa kwa maji na Roho Mtakatifu. That is what we call regeneration. Okay? Unazaliwa katika Roho. Amen. Ina maana kwamba Roho Mtakatifu anafanya kazi katika maisha yako. Yeye ndiye anafanya nini? Anakuosha. Unajua tumeongea mambo na maji. Si kwamba ile kuoshwa na maji ama kubatizwa. Ndio kubatizwa is a command. Yeah, once you become a born again Christian, you have to go through water baptism. But water baptism haiwezi kufanya nini? Kuondoa dhambi ama yale makosa ambayo umefanya, haiwezi kuondoa. Hiyo ni ile ya kuonyesha ile ambayo imetendeka katika maisha yako. Okay? Lakini hii hali ya kuosha ni what happened is just like ni kuelezea yale yanafanyika mtu unapoenda kuoga, unaenda kujiosha, you know what happens in your life, you become clean. Kama kulikuwa na uchafu wowote unafanyika msafi. Ndio maana hata katika hali ya wokovu tunasema ya kwamba wakati umempatia Yesu maisha yako, unaoshwa, Unafanyika nini? Msafi. Amen. Na yule ambaye anafanya kazi hiyo ni Roho Mtakatifu ndiye anafanya kazi hiyo. Amen. Si kwa yale matendo tunafanya mazuri. Unajua kuna mwingine anaweza kusema ya kwamba si ninatoa Fungu langu la 10 ninatoa vizuri. So Yesu anastahili kufanya nini? Kuniosha.
Ninastahili kukubalika. Na ninastahili kuwa mwenye haki. Ama kufika church mapema. Ni muhimu sana kufika church mapema, si ndio? Sawa sawa. So si kwa mambo ya matendo yale ambayo tunafanya ndio tunaweza kuwa justified ama regenerated. No. It's because of the blood of Jesus Christ. Once we accept. And then the Holy Spirit starts to work in our lives. Amen. Now what happens here is that you become a newborn. You become a child of God. You become a son of God. Hata ikawa wewe ni mama ama wewe ni msichana, you become a son of God. Amen. That's the language that is used in the Bible. When the Bible speaks about the sons of God, hata wewe mama, you are also included there. Sawa sawa. Amen. And yule Roho Mtakatifu ambaye amekuosha na amekufanya kiumbe kipya, yule Roho sasa anakaa ndani yako. Ndio maana tunasema from that very moment when you become a Christian, when you become a born again Christian, the Holy Spirit starts to dwell in you, and that's what we call the indwelling of the Holy Spirit. Hallelujah. Sasa wewe unafanyika nyumba yake Roho Mtakatifu from that very moment. Hallelujah. The Holy Spirit starts to dwell in you. And this becomes a mark that identifies you as a child of God, as a son of God. Amen. Hallelujah. In other words, you have begun a new life. You have begun a new journey as a Christian. There before, you were not a Christian, but now you have become a child of God. You have become a Christian. Na ndio maana tunasoma which is scripture. Let us go to Galatians. Naamini ya kwamba tunatembea pamoja. Okay, yeah. Galatians chapter 3 from verse 26. Mmoja tusomee kwa Kiingereza na mwingine atusomee kwa Kiswahili. From verse 26 to chapter 4 verse 7. Labda hapo ndio ninaweza kufika mwisho, niwapatie only 5 minutes. Kama kuna mwenye atauliza swali itakuwa ni salama.
Galatians
Chapter 3 from verse 26. Yes. Atusome kwa haraka.
chapter
Yeah, yes.
3 verse 26. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu
Ninyi wote mmefanyika wana wa Mungu, ndio?
kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Okay. Endelea, endelea, endelea.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmevaa Kristo.
Okay.
Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Ndio. Haleluya. Ni wakati ule Roho Mtakatifu amefanya kazi katika maisha yako. Amen. Umefanyika kiumbe kipya, umeoshwa na damu yake Yesu Kristo. You become a son of God, a son of God. Endelea chapter 4 verse 1. Endelea tu Ile ulikuwa unasoma
Wagalatia 4 verse 1.
hiyo hiyo tu, yes.
Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto, hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamuriwa na baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto, tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia.
Ina maana kwamba yule ambaye hajaokoka analinganishwa na mtoto. Kuna sheria ambayo anafuata, Anaambiwa usifanye hili na lile, si ndio? Lakini mtu akiwa mkubwa, he becomes a son, Na anaweza kufanya nini? Kurithi, si ndio? He becomes responsible. Continue reading.
Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Abba, yani Baba.
Amen. Amen. Hallelujah. Wakati sasa tumefanyika wana. Hallelujah. We are different. Because now ile niliwaambia there is what we call an indwelling Holy Spirit ambaye hapo ndani yetu. Eh? Na huyu Roho hapo ndani yetu ndiye analia Abba Father. Eh? Amen. Lakini yule ambaye hana roho hata akisema Father Father haitoki hapa ndani, inatoka huko nje tu. But those who have given their lives to Jesus Christ, they have become sons of God. Kuna wana wa Mungu na kuna the sons of God, the sons of God. Amen. Wale wamempokea na Roho wa Mungu ameanza kukaa ndani ya mioyo yao. So there is another thing that I want to say na nikaweza kufika mwisho. Hapo haya yote yakitendeka, yule mtu wa zamani, Amefanya nini? Ameondoka. Na tazama, mtu mpya amefanya nini? Ameingia. Kwa njia nyingine, umefanyika kiumbe kipya. The thing I want to say is this. Kama kulikuwa na laana, eh? And that is very controversial. Na leo asubuhi nilikuwa ninasikiza TV, kuna mtu alikuwa anahubiri huko anasema ya kwamba kuna laana sijui ni ya kifamilia, Kuna mambo hayatendeki. Na kwangu mimi naamini ya kwamba hata hizo laana ndio zinakuanga. Okay? Lakini wakati ule umempokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako, regeneration has taken place. Hayo mambo yote yamefanya nini? Yamefanya nini? Yametoka. Umefanyika kiumbe kipya. You are a child of God. Okay? Umeingia katika ufalme wa mbingu. Yale mambo yote yamekuwa nini? Yamekuwa nullified. Hizo laana hazipo tena. Okay? Now you have started a journey as a child of God and you have started to grow. You are an infant. Kama kuna mambo yanakusumbua, najua kuna watu wanampokea Yesu kama mwokozi wa maisha yao, lakini walikuwa kwa mambo mengine mengi, yaliingia katika maisha yao sana. Kama ni ulevi, hiyo inakuwa you become addicted to that. Wakati ule umeokoka, labda hiyo addiction haiwezi kutoka immediately, okay? Itaendelea ikikusumbua. Na si kwa watu wote, Kuna wengine akiokoka hii addiction inafanya nini? Inaenda inaisha. Lakini kuna wale labda inaweza kuwa inakuandama. Haimaanishi kwamba haujaokoka. Umeokoka, wewe ni mwana wa Mungu, but you need to grow. Okay? Step by step, so that you can become a mature child of God. Hallelujah. So huwezi kusema ya kwamba wewe unahitaji deliverance. In fact, deliverance wakati hapa wacha niseme hiyo kidogo. When all these four things happens in your life, umekuwa delivered. Okay? Hauhitaji deliverance nyingine. Umekuwa delivered because you have become a child of God. The problem is that you are an infant, you are a baby. You need to grow so that you can mature, so that you can become just like Jesus Christ. You become a disciple of Jesus Christ. Now, this is where the journey ya kuwa mwanafunzi wake Yesu Kristo inafanya nini? Inaanza. Amen. So, ninataka kufikia hapo kwa ajili ya siku ya leo. Kama umekuwa pamoja nami, umenifuata vile nilianza. Nilianza with the origin where this thing started, na ukiwa katika ule ulimwengu, yale maisha ambayo unaishi. Na leo nimeongea what happens wakati ule wa wokovu. And it's an happening. It's instant. Okay? Wakati ule unakutana na Yesu Kristo, haya mambo yote yanafanyika. Eh? Na sasa wakati huo unafanyika kiumbe kipya, unafanyika mtoto wa Mungu. Na the journey starts. Sasa next time yale nitazungumzia now what happens after salvation. Na hiyo ndio sasa tutaongea. Leo mahali nimefikia swali moja tu ndio nikaweze kumalizia hapo. Yes.